Jamaa tena anakuja kumpa maji. Asema mwanangu, kumbe unakuwa unafanya kazi hizi. Nini? Unakuja unasema unajingatangata mdomo nini? Unaongea ongea nini? Sio kukuchongoa. Unasema nakuchongoa, nakuchongoa vipi sasa? Au salimie mwanangu utojue mtu ameshindaje, mtu unamkuta kwa kazi zake unaongea ongea tu. Kwani mwanangu unakata miwa, unakatia miwa chini? Ni miwa hizi uongo?
God have mercy upon us.
Hivi una akili kweli wewe? Afu mwanangu sije kanitoa akili, sawa? Unaniambia mimi sina akili au walioniweka akili kwani sio watu? Ah, kwa hivyo nakutoa akili uongo. Tuheshimiane. Hizo si ni miwa, kwani unafikiri unaona nini? Ni majani ya mbuzi? Eh. Sema shida yako bwana, mimi ni nasema bwana, kuna sehemu tulipelekwa na unaona huyu jamaa, unaona unamuona, unaona huyu kuna jamaa fulani hivi tulikuwa naye huko ghetto tunaishi pamoja. Sasa jamaa si akatupeleka kwao kule huko nini huko nyumbani kwao ni maporini porini hivi. Kufika kule akatuingiza shambani kwao. Kufika kwenye shamba akatuambia hizi ni miwa hizi. Akatuambia eti ni miwa. Eh. Akatuambia tena na hizi nini eti ni nguzo za umeme. Gomba yangu mimi ni nguzo za umeme uongo? Hizi ni nguzo za umeme hizi. Unaona? Sasa jamaa kumbe alitukulisha vitu majani ya mbuzi. Ah, wewe jamaa fadhali ni mkatae sasa. Sema shida yako tu ni mimi. Sasa mwanangu. Ehe. Nimekuja hapa nilikuwa na kashida kidogo. Kwani huku mpaka matunda mnayo? Eh, huku matunda yapo tu. Eh. Nchumie machungwa basi. Nchumie machungwa. Ah, nisubiri umalize. Ah, weka takata mwanangu hapa nakusubiri hapa tupige pige story au vipi? Eh, inabidi tupige pige story muda uwe usogee sogee. Unajua sasa hivi maisha ni magumu. Hivi mwanangu, hebu njoo kwanza kuna kitu nilikuwa nataka kukuuliza. Njoo. Unajua kuna jamaa eti aliniambia eti ndege inakuwaga na mabawa ndio maana inapaa angani. Huyo jamaa tunakaa naye ndo alituambia hivyo. Ah, nikakaa hivi nikajiuliza nikasema kwani ndege inakuwaga na mabawa? Ah, nilishangaa sana, ilinishangaza sana. Ah. Eti akatuuliza tena eti mtandao ni nini? Nikirudi nimwambie mtandao ni kitu ambacho kipo hewani, si ndio? Ah. Eh. I see. Wewe jamaa kumbe ni uongo mtupu tu, unakuta anatupigia story hapo na zamani za ukweli, kumbe ni uongo, yaani hakuna kitu hana lolote yule. Ulikuwa unafikiri ni vitu vya ukweli anaongea? Ah, mwanangu nimekuja hapa, nilikuwa nimekuja kukuomba maji sasa mwanangu. Hapo yani hapo ndani hatuna hata tone. Nilikuwa na, yani nina nenge hiyo baba, nina njaa. Unajua njaa? Nina njaa hiyo sio poa. Nimesema ngoja nikuje hapa kwa rafiki yangu hapa, najua hawezi kuninyima maji. Niki kimtungi kimoja tu na nikifika pale napika chakula changu naficha maji yangu. Wakiniuliza mambo na maji nawaambia, ai mwanangu mimi nimekula hotelini huko. Na kumbe nifanyaje? Nimechukua maji nimeyaficha ndani. Eh.
Ah. Nasema mwanangu, unaona juzi. Kuna Jumapili sasa hivi ni kama Jumapili mbili hivi. Kuna Jumapili iliyopita. Si kuna demu nilikuwa na chati naye baba. Huyo ndo alionifundisha ulimwengu upoje. Yule demu nilichati naye baada ya wiki moja hivi, akaniambia njoo njoo tuonane. Kwenda kule bwana, kumbe ni mjini. Kumbe mimi mshamba anapelekwa mjini sielewi. Sasa mimi si nikatumia nauli yangu nikaenda. Kwenda kufika pale nikakutana na ule demu vizuri tu, tukakutana nini, tukaongea ongea nini. Haya, baada ya hapo demu akanishika mkono akaniambia twende hivi. Ninapopelekwa baba sipajui, twende sasa. Tukaenda we kwenda kwenda kwenda. Nikashangaa nimefikishwa kwenye kibanda cha chipsi. Nikamwambia vipi? Akaniambia mimi nataka uninunulie. Anyway, nikasema isiwe kesi. Nikamnunulia. Kumnunulia tukatoka hapo, tukwenda tukasogea sogea mbele kidogo, tukakutana, akaona nyama hivi. Nyama iliyochomwa. Sasa ile nyama akaiona, akaniambia nataka uninunulie nyama. Nina hamu na nyama. Sasa yule demu bwana nikamnunulia nyama tena. Hiyo vitu vya ngapi hivyo? Viwili. Chips na nyama. Kutoka hapo tukatembea tena rrrr, tukaenda tukaenda kufika mbele mbele huko kuna kiatu kilinipendeza. Nikasema ninunue ni cha kwangu. Sasa demu kumbe mimi nilikuwa nimemwepa, nikaenda kwenye kile kwenye hicho kibanda cha viatu. Kufika pale nikamwambia brother vipi? Akaniambia shwari. Nikamwambia hiki kiatu shilingi ngapi? Akaniambia ni 4,000. Sasa 4,000 nikasema hiyo sio hela nyingi, acha ninunue. Sasa kabla nitoe hela ile hela, demu akaja. Ah. Akaniambia vipi, unataka kununulia kiatu? Nikamwambia nilikuwa nataka ninunue cha kwangu. Akaniambia na mimi uninunulie. Nikamwambia, nikasema anyway acha nimnunulie tu. Kumpa kile kiatu akakichukua. Dada deki. Mwanaume alipigwa hasara siku hiyo. Yaani siku hiyo nilimnunulia kila kitu lakini hamna kitu alichonipa. Mwisho wa siku nikachenjiana naye. Nikamwambia kila mtu ajue mambo yake sasa. Eh. Ah, huyo demu alinipeleka shule huyo. Nilisema sitoka, yani sitakaa nisikilize mademu au aniambie njoo niende, siendi. Namwambia kama una shida na mimi wewe niambie nini cha kunipa uje nije unipe. Si ndivyo wanaume tunavyokaaga. Inabidi mwanangu. Kwa hiyo katoka kabisa kichwa kichwa tu nasema naenda kumnunulia demu kila kitu huko mjini. Sasa nilimblock mimi, sitaki mambo yake. Eh. Usituone si wengine tumetulia manyumbani unaona si maboya.
Ah.
Sio demu ni hatari. Kwa hiyo mwanangu, twende basi ukanipe maji. Twende ukanipe maji basi. Maji. Ah, maji nitakupa, usijali. Unajua maji ni uhai. Yaani tuliambiwa mnyime mtu kitu kingine lakini sio kwamba mnyime mtu maji ya kunywa. Ah, wewe endelea basi kukatakata nini hapo miwa. Wanasema eti ni miwa. Miwa. Wewe nenda kazungushe dongo hapo mwanangu vya au vipi? Likiiva unipigie simu basi. Unipigie simu nije. Sawa sawa. Ah.